Kabisa anatakiwa kupendwa kuliko kitu chochote. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anatakiwa apendwe, ndo namba moja. Namba mbili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa apendwe kuliko kitu chochote chengine. Watatu hapa wanawezekana akawa wameungana, kwa sababu tunaambiwa hivi, uwapende wenzako kama unavyoipenda nafsi yako. Ila nahisi ya sasa kwa wenzako imezidi, maana unatakiwa uwapende wenzako kuliko hata wewe mwenyewe. Kikitokea fursa, ukiona wewe unaipenda ile fursa, basi anza kuwapa wenzako, alafu ndo na wewe uipate hiyo fursa. Hivyo vitu unatakiwa vipende kweli kweli kuliko vitu vingine vyovyote. Lakini sasa hivi utakuta watu wanapenda wachezaji mpira, utakuta watu wanapenda wasanii, utakuta watu wanapenda viongozi wa siasa, utakuta watu wanapenda watoto zao kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaani mtume anaelekeza hivi, kwa sababu tu mtoto wake hataki hivi, basi yeye yuko tayari kumwacha tu. Hataki maelekezo ya mtume, hataki maelekezo ya Mwenyezi Mungu, yeye anamwacha tu mtoto wake. Sasa tutafanyaje? Sasa tutafanyaje? Utafanyaje nini? Ushaambiwa okoa nafsi yako, okoa na nafsi za ndugu zako na watu wako na moto wa jahannam ambao kuni zake ni watu na mawe.